Nemetukurru aikata yiok.
Haiwezi kutuaibisha.
Matooshoki ilaisipak Enkai.
Tumpigie Yesu makofi.
Haleluya. Matooshoki ilaisipak Enkai.
Tumpigie Yesu makofi.
Enkai naishiu.
Mungu aliye hai.
Meeta entoki sidai naijo oltung'ani laa ore entoki naing'orita naa Enkai naishiu.
Hakuna kitu kizuri kama mtu ambaye kitu anaangalia anaangalia Mungu aliye hai.
Aomon ake pee kintashe pookin enaa lomon lang tenkarna Olaitoriani Yesu.
Anaomba tusimame wote jina la Yesu.
Egira ilomon lang aaponu
Wageni wetu wanapoingia kwa jina la Yesu.
tenkarna e Yesu Kristo. Atejo ore ilo tung'ani obo
Huyo anakutoa kwa mitego yote, mitego yote ya shetani.
all the snares of the evil one. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu Yesu.
Neeku ore taata maisilenga ninye amu itaas iyiook supati, maing'ura ninye amu Enkai ninye.
Leo tumtumainie yeye, sababu atatutendea makuu. Tumwangalie kwa sababu yeye ni Mungu.
Matooshoki ilomon lang inkaik.
Tuwapigie wageni wetu makofi.
Wageni wetu karibuni
Wageni wetu
kwa hekalu ya Mungu.
tenkaji Olaitoriani.
Karibuni kwa hekalu ya Mungu aliye hai.
Karibuni tenkaji Enkai.
Tunawapenda.
Kinyor intae.
Deputy Governor,
Dolta sii deputy
tumsifu Mungu kwa wimbo moja.
Pekisisa Enkai tosinkolio obo.
Kwa hivyo nawaalika, the house of God is full of waheshimiwa.
Ore enkaji Olaitoriani sidain oleng.
Na pia sitasahau our bishop, baba wetu askofu tunayempenda sana, Mheshimiwa Ledama.
Sii seneta lang likinyor oleng. Mheshimiwa Ledama.
Ako pamoja naye. Naona pia Mheshimiwa Junet.
Edolta sii.
Nataka kuwatangazia kwamba hii serikali nimeilazimisha sasa iweze kutupelekea reli yetu, na hii reli inakuja kumalizwa kwa leo. Tumepigana miaka mingi kusema hii Masai Mara yetu ni mzuri, tuwe na airport. Sasa katika hii serikali, na nawaambia hii ndio ukweli, airport ya Narok itamalizwa katika muda wa miezi 9. Maendeleo hapa Narok, na ndio tunaona progress imeanza kuingia. Sio ni kitu ya maana, ndio tuweze kuendelea. Hiyo ndio hapo ndio Ledama hapo sasa. Anaambia Junet tupita, Junet anamwambia pita hapa, tunapita hapa. Raila anasema hapa tu tunapita. Wanga anasema ni hapa. Na ndio unaona tunaleta hiyo maendeleo hapa. Lakini mimi nataka kuambia kitu kimoja. Kuanzia sasa lazima sote tujue ya kwamba Raila Amolo Odinga ni mtu ambaye aliona mbali. Kama si Raila na venye Junet amezungumzia hapa, walai watu wengi tungekuwa msitu saa hizi tukipigana. Hiyo lazima tushukuru Mungu sana kwa sababu ametusaidia kwa hiyo. Mimi sitaki kuongea mingi siku hii, ilikuwa ni siku ya Mheshimiwa Gladys Wanga. Lakini nimesikia ile mambo ambayo mmesema. Nimefurahi sana kuona madada zangu kina mama ambaye ako hapa. Nimemuomba Gladys Wanga atakuja.
Mesis Yesu poke, muko salama? Bwana asifiwe. Baba Askofu Bishop Sipai, tumeshukuru sana kwamba umetembea muda mrefu, kilomita nyingi, kuja kutuonyesha heshima ya kutupokea hapa katika kanisa. Si jambo ambalo tumeichukulia kwa urahisi, tumeichukulia kwa uzito sana, na utusamehe kwa kukuja kuchelewa kwa sababu ya shughuli ambayo tulikuwa nayo kule Vihiga. Tungefika hapa saa 4 vile tulipanga. Mheshimiwa Senator wa hapa Narok, Mheshimiwa Minority Leader wa National Assembly, Mheshimiwa Junet Mohamed, ambaye si Mkristo lakini ameonelea vizuri akuje aombe na sisi. Sio pia ni mzuri amefanya. Mheshimiwa wa Deputy Party Leader, Mheshimiwa Senator Osotsi wa Vihiga, Mheshimiwa Deputy Governor ambaye amesimamia Governor ambaye ni rafiki yangu sana, Governor Patrick Ole Ntutu. Nilizungumza na yeye nikamwelezea nitakuja kanisa leo, akaniambia ingawaje hataweza kufika, hii kanisa anaipenda sana na yeye ni kama mmoja wa wakanisa hapa, na amesema atatuma his deputy, na nimefurahi sana kwamba deputy wake amekuja, na mimi pia aliniambia nilete salamu zake ya Mheshimiwa Patrick Ole Ntutu, governor wa Narok. Mmepokea? Na nimefurahi sana kusikia ya kwamba hata hizi kipasa sauti, vitu yote hii marekebisho ya kanisa, yeye mkono yake imekuwa hapo, hapo ndani. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama hapa Narok, ambaye ndiye amenileta hapa na hao wageni wote, Mheshimiwa Kazaro, waheshimiwa ma MCA, waheshimiwa aspirants, watu wote wanachama wa ODM, na nimeona pia wanachama wa UDA. Mimi nimefurahi sana. Mheshimiwa Kazaro, vile tulisema tutakuja Narok kukutana na delegates wetu wa chama cha ODM, ikiwa kama maadhimisho pia ya miaka 20 tangu chama cha ODM ianzishwe. Tulisema kwa sababu itakuwa ni Jumapili, pia tuombe kwanza kwa kanisa, tuombewe ndio Mungu atuelekeze tukiendelea kwenda kukutana na delegates. Na wewe nilikwambia tafuta kanisa tuje tuombe, na wewe ukakuja kwa kanisa yako ukasema tukuje hapa CCI Ntulele. Lakini wacha nikwambie siri ile ambayo ilinifanya nikuje sana ni vile sasa ulinipatia simu nikaongea na bishop ambaye alikuwa ni mama, nikasema the pastor of the church. Sasa akisema ongea na pastor, mi nikafikiria nitasikia Bwana asifiwe, nikasikia Bwana asifiwe, nikajua ni kanisa ambaye mama ndio ako hapa ameongoza. Nikasema kwa sababu hiyo sasa nitakuja zaidi, kwa sababu lazima tushikane pia tusongeshe uongozi wa kina mama pia ikue mbele, mimi kama kiongozi ambaye ni mama. Sasa kwa sababu wenzangu wameongea sana na wamesema kwa sababu gani tuko hapa, tulikuja kwa maombi ndio twende tukutane na delegates kwa maadhimisho ya miaka 20. Na nyinyi mnajua hatuwezi zungumzia miaka 20 ya chama cha ODM bila kuzungumzia jamii ya Maa, kwa sababu safari ambayo tumetembea kama chama tumetembea pamoja na jamii ya Maa. Wamesimama na Raila Amolo Odinga ambaye pia aliniambia nilete salamu zake hapa kwa kanisa. Sijui kama mmepokea. Bishop Baba amesema niwasalimie sana. Tukikumbuka chama chetu hatuwezi zungumzia bila kuzungumzia Mheshimiwa William Ole Ntimama ambaye alikuwa mzee wetu hapa, ambaye alishika chama na ametembea na chama. Na Mheshimiwa Senator, nataka kukushukuru sana kama kiongozi wa chama cha ODM ambaye sasa ndio kiongozi mkubwa zaidi wa chama cha ODM. Ndio tuone vile chama imesimama, lazima tuendelee pia sisi kutafuta viti, kutafuta ma MP tuwaongeze, kutafuta ma MCA tuwaongeze Kazaro, na hiyo itatoka pale grassroots, pale chini zaidi. Na mimi nataka niseme ya kwamba kuna wale ambao wameshughulikia chama Kazaro kama wewe, kuna kina mama wameshughulikia chama, kuna vijana wameshughulikia chama, kuna walemavu wameshughulikia chama. Wakati chama imepata viti na wakati tunafanya nomination, lazima tuangalie wale ambao wameshughulikia chama sana Mashinani. Saa hiyo usilete hesabu ya wewe umesoma mpaka wapi, kwa sababu saa ile wamama wanatafuta kura, hakuna watu wanauliza masomo. Sasa wakati wa nomination wasiulizwe masomo, wasiulizwe hii mambo yote, wachukuliwe waende, kama ni Kiswahili hawajui watajifundisha wakiendelea. Sasa tumesema tuko ndani ya ile broad based government. Na Bishop umesema tuwe washujaa na tujue ni nini, ni wapi tumetoka, ni wapi tuko na ni wapi tunaenda. Sisi tunajua mahali tumetoka kama chama, tunajua mahali tuko na tunajua tunaenda wapi. Tuko katika hii broad based government kwa sababu vile baba ameeleza miaka nenda miaka, vile baba ameeleza hapo mbeleni kwamba ilifika mahali nchi ilikuwa inaenda kuharibika. Na president alisimama, President William Ruto akasema, nataka kuuliza viongozi wote wa siasa tukuje pamoja tushikilie nchi, kwa sababu kwanza lazima tuwe na nchi ndio tuwe na uongozi. Kama hakuna nchi, hakuna uongozi. Siwezi kuwa governor kama nchi haiko. Huwezi kuwa president kama nchi haiko. Hatuwezi kuwa na Governor Ntutu kama nchi imeharibika. Ndio baba alisema wacha tushikane, tutunze nchi yetu kwanza. Tukishatunza nchi, mambo ya uongozi tutaangalia huko mbele. Na baba is a statesman. Kila wakati amesimamia nchi. Na hivyo ndio kwa sababu tuko pale ndani ya broad based. Lakini nafurahi sana kwa sababu Senator Ledama amesema, mimi nikiingia hapa nimeona soko iko hapo, lakini kitu kubwa International Airport ambayo hatukuwahi kuota kwamba itakuwa hapa Narok. Sasa katika hii broad based government tutakuwa na international airport, ndege inatoka Ulaya inaingia hapa direct bila kupitia Nairobi. Si hiyo ni faida? Si hiyo ni faida? Tusimame hapo ama tutoke huko ndani? Tusimame na broad based ama tukae nje? Tusimame ndani ama tukae nje? Watu wa Maa, tusimame ndani ama tukae nje? Ndani kwa Kimasai inaitwa aje? Ha? Atua. Na nje? Bo. Atua ama bo? Atua ama bo? Bas, sisi tuko atua, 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 poki, atua. Hapo ndani. Nikimalizia, Bishop, nataka kukushukuru sana kwa sababu umezungumzia jambo ambayo ilikuwa inaniumiza kwa roho. Hiyo jambo ambayo niliona msichana pale kama anachapwa ati kwa sababu amekataa kuoleka. Hili ni jambo ambayo mimi nimefurahi kwa sababu wewe kama kiongozi wa kanisa umezungumzia, kwa sababu watu wetu wanasikia viongozi wa kanisa. Na mimi pia kama kiongozi mama, mmoja wa wale mama saba ambao wamechaguliwa kama magavana, lazima niseme ya kwamba jambo kama hilo in this century tuachane nayo. Wacha watu wasichana wasome, waende shule, wasome, waoleke kwa wakati ambao wamekuwa kina mama. Lakini tusichukue watoto tufanyie ile jambo. Na si hapa kwa Masai peke yake, hata kule Homa Bay juzi tumekuwa na shida. Msichana miaka 13 amechukuliwa na mtu, amekuwa raped, ameuawa, amechomwa na acid. So si hapa kwa Masai peke yake, inafanyika mahali mingi. Na sisi lazima tusimame tuseme hatutaki hiyo jambo, ikome na sheria ichukuliwe, watu kama wachukuliwe hatua kamili. Na nikimalizia, kesho kutaanza ile shughuli ya watu kujiandikisha kwa kuwa wapiga kura, voter registration exercise. Mimi nataka kuomba wanachama wote wa ODM na Wakenya kwa jumla, tafadhali tujitokeze kwa wingi, tujiandikishe kama wapiga kura. Kuna wale wanasema oh, ni one term, wale wanasema ni two term, kuna wale wanasema tuko ODM, kuna wale wako chama zingine. Hakuna kitu utafanya bila kura yako. Kura yako ndio silaha yako.
Sasa tujitokeze wote, we register as voters in big numbers so that we can make our decision come 2027. Asante sana Bishop, na mimi nilikuwa nataka kuomba hao wenzetu. Leo tulikuja kwa maombi, lakini hatuwezi kuja tu ati tumekuja kwa maombi mkono tupu. Yeah. Lakini hii project ya wall hii sasa ni yetu. Hii ni yangu na Junet na Ledama na Osotsi. Ni yetu. Kazaro, project ya wall ni yetu. Sawa sawa. Sasa leo ile ambayo tuko nayo tutawacha hapa. Ile itabaki juu yake ndio wall iishe. Mimi na Kazaro nitatafuta hawa tulete Kazaro akuje nayo imalize hiyo wall. Ndio hiyo wall ikikuwa hapa utakumbuka ya kwamba ni sisi tulikuja tukaongezea ile ya Ntutu tukamalizia wall ya hapa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Wacha niite Ledama arudi tuweke pamoja what we have.
Basi kwa heshima kubwa mniruhusu nimwalike Mheshimiwa Junet ambaye ndio minority leader katika Parliament. Karibu. Pigieni yeye makofi kidogo.
Tuongee vizuri sasa. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Her Excellency Governor wa Homa Bay ambaye pia ni chair lady wangu wa chama changu cha ODM, my deputy party leader ambaye pia ni senator wa Vihiga ambaye anaitwa Godfrey Osotsi, askofu bishop wa kanisa, tumeshukuru sana, na senator wa hapa Narok, rafiki yangu sana, anaitwa Ledama Olekina, chairman wangu wa ODM ya Narok County, Kasaroho, deputy governor, Wakristo wote, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. God is good all the time. Mimi nitakuwa fupi na machache kwa maneno leo, lakini nina moja mbili la kusema. Jambo la kwanza, nataka kushukuru askofu. Nimesikiza yeye kwa makini sana na nimeona dhihirisho ya kwamba askofu, vile umenena tumesikia na tumechukua hiyo maneno kwa kikamilifu kwa maanane, na nakuhakikishia ya kwamba tutafata na tutahakikisha ya kwamba hiyo maneno umesema tutaikamilisha katika nchi yetu ya Kenya. Jambo la pili, vile mnavyojua, nimekuja hapa na chair lady wangu kuja kuungana na watu ya Narok. Unajua watu wakikutana ndio wanazungumza. Usipokutana na watu huwezi kujua mambo ya watu vile inakwenda, si namna hiyo? So tulisema leo lazima tufike hapa Narok, hasa sehemu ya Ntulele, ili tukuje tukae vizuri. Mimi hapa Ntulele, mimi mwenyewe gavana, mimi sio mgeni. Miaka ya 1999 nikiwa kijana mdogo, unajua hii ndio barabara ya kwenda Migori pale tunatoka. Gari liliharibikia hapa, nililala hapa siku 4 hapa Ntulele. Upepo kali, wakati huo baridi ilikuwa mingi hapa, sijui kama baridi ni baridi. Sijalala hapa tena, lakini nilikuwa naenda Migori, gari kaniharibikia hapa, nikalala siku 3 mpaka spare ikaletwa ya gari, ndio tukarekebisha, ndio tukaendelea na safari ya kwenda Migori. Ya kwanza, sisi kama chama cha ODM, vile Deputy Party Leader anasema, tuko katika wakati ya sherehe, sherehe ya kusherehekea miaka 20 ambaye Mungu amebariki chama chetu cha ODM. Vyama ni vingi, vyama ni vingi katika nchi yetu ya Kenya, lakini chama ni moja. Chama ni moja, ni chama ya ODM. So tunataka kusherehekea. Juzi tulikuwa huko Kisii County, wale wameona runinga wameona sherehe ilikuwa kubwa sana. Sasa tukasema leo tukuje tusherekee na watu ya Narok pia, na tutaenda siku ya tarehe 10 huko Mombasa Kusherehekea chama chetu cha ODM. Unajua hapa Kenya mtu asiwadanganye watu ya Narok. Kitu ambaye inaweza saidia nchi yetu ya Kenya ni kukuwa na vyama ya kitaifa. Chama ambaye iko na watu kabila yote. Chama ambaye iko na viongozi katika kabila zote. Vyama hizi watu wanatengeneza ya vyama ndogo ndogo hizi briefcase parties na vyama vya ukabila. Mtu anasema hii chama hii ni ya region hii ama ni ya jamii fulani. Hiyo ni community based organizations. Hiyo sio chama. Simuona sasa ile mtu tulifukuza ikasi kama ile inaitwa nani? Rigathi. Anatembea kila pale anatengeneza chama ya kabila yake ama chama ya region yake. Hiyo hakuna pale inaenda. Vyama ni lazima ikuwe vyama vya kitaifa. Vyama ambaye iko Masai ndani, Wajaluo uko ndani, Wakikuyu iko ndani, watu wa Coast Pwani iko ndani, Wasomali iko ndani, watu wa Mount Kenya iko ndani. Hizo ndio vyama ambaye vitasaidia nchi yetu. Sio vyama duni hizi mtu anatembea naye kama briefcase yake kila saa anapiga kelele kwa kiwanja ati oh, niko na chama changu. Na wewe na bibi yako na ndugu yako ndio mko ndani ya hiyo chama. Yuko mtu ataingia kwa hiyo chama? So hiyo vyama tutunze vyama vyetu. Baba Raila Amolo Odinga ametusaidia kutengeneza chama kubwa ambayo inaitwa ODM. Na president ako na chama chake inaitwa UDA, ambaye tunaona sasa ingine wao pia wako na wabunge katika Kenya mzima. Na wengine wajitahidi ili wapate vyama ambayo vitasaidia nchi yetu ambayo ni za kitaifa. Vyama vya kitaifa. Angalia mimi nimechaguliwa kwa ODM, sehemu ambayo sio kwetu, sehemu ambayo jamii yangu hawaishi, lakini kwa sababu ya chama ya kitaifa ambayo inaitwa ODM imefanya sasa viongozi wote zinapatikana katika parliament. Ya pili, tuko katika wakati wa broad based. Unajua chama ya ODM ni chama ambayo wanajua kujipanga. So mliona vile mambo ilienda. Kwanza tumetupigia kura kwa fujo, lakini vile mambo, unajua tuko kwa kanisa tunasema tu mambo imeenda kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Huko nje tutasema ingine, lakini hapa kwa kanisa tunasema mambo imeenda vile Mungu alikuwa anape. Huko nje nitaongea tofauti, lakini hapa nasema vile Mungu alipenda ndio ilienda. Sasa baada ya hiyo, sasa watu wakakuja pamoja ili taifa letu la Kenya isiharibike. Tukakuja katika mrengo mambo ya broad based. Na sisi kama chama bado tunatetea haki ya wananchi. Lakini unaweza tetea watu ukiwa nje na pia ukiwa ndani. Sio lazima ukuwe nje kwa barabara ndio unaweza tetea watu tu. Unaweza tetea watu kama pia uko ndani ya broad based. Kama kitu ni mzuri na watu wanagawana vitu vizuri, kama chama ya ODM unaweza sema wapi haki ya Wamasai? Si namna hiyo? Mbona Wamasai hawajapata hii? Sio lazima nikuwe na rungu kwa barabara ndio natetea wewe. Hiyo ni saa ile mimi natafuta kitu. Lakini tukiwa serikali ya broad based, lazima kila jamii na kila Mkenya apate haki yake. Si namna hiyo? Mimi nataka kusema hivi kwa kumalizia, serikali hii ya broad based ambaye tumesema iendeshe nchi, kwa sababu nchi ilikuwa inatoka kwa mkono, nchi ilikuwa imechukua mrengo nyingine. Kama tungewachilia kama ODM mambo iende vile ilivyokuwa inaenda, sidhani kama leo tungekuwa hapa Ntulele tukiongea na nyinyi. Kila mtu angekuwa amejificha bakwao. Lakini kwa sababu ODM inaamini taifa la Kenya lazima ibaki kama taifa, kwa sababu ya hekima na busara ya baba yetu Baba Raila Amolo Odinga, tukasema nchi yetu isiporomoke, tukuwe na nchi na watu uchaguzi itakuja 2027, kuna uchaguzi ingine, watu wajipange, watu wauze sera zao, na kila mtu atapewa nafasi na wananchi kuongoza nchi yao, si namna hiyo? Ya mwisho, unajua hii serikali ya broad based Inafanya mambo mengi ambaye serikali zilizopita waliogopa kufanya. Waliogopa kabisa. Watu wameongea hapa Kenya miaka na mikaka wakisema ya kwamba wanataka kuleta afya bora ambayo inaitwa universal healthcare. Lakini serikali zilizopita walikuwa wanaongea tu na wanawachia hapo kwa meza pale ya kuzungumza. Watu walikuwa wanasema wanataka kuleta affordable housing. Serikali zilizopita zilikuwa zinaongea tu na zinawacha kwa meza. Watu wanasema tunataka kureform education sector yetu. Watu wanaongea juu ya meza, serikali zilizopita wanawachia hapo tu. Serikali ambaye imejitokeza, ambaye imesema wanataka kufanya mambo universal healthcare, affordable housing, mambo ambayo ni mazito, mambo ambayo ni magumu, mambo ambayo inahitaji mtu kukaza roho kama chairman yetu ya hapa ya Narok, chairman yetu kaza roho, ni hii serikali ya broad based ambayo inaongozwa na President William Ruto. Sasa mwingine akisema ati oh, watu kwa nini wanafanya hii, wanafanya ile, wanafanya hii. Hii ni mambo ambaye serikali ya Moi iliahidi, serikali ya Kibaki iliahidi, serikali ya Uhuru Kenyatta iliahidi, na yote yakabaki kwa meza. Hakuna mtu alijaribu kufanya. So mimi maoni yangu ni ya kwamba tutetee watu wetu wa ODM ndani ya serikali ya broad based, na 2027 ikifika watu watasoma report card ya watu. Tutarudi hapa, ODM bado ni chama, itajipanga. Lakini one thing I want to assure you, kama jamii yetu ya Masai ambaye tumehangaika pamoja katika chama chetu cha ODM, hapo huko mbele hakuna siku ODM sasa itabaki kwa opposition. Hakuna siku ODM itakaa kwa opposition hapa duniani. Mbele ya Mungu sijui wanaweza kuwa opposition, lakini hapa duniani hakuna siku ODM sasa chama changu ambaye nakipenda sana, hakuna siku itakaa kwa opposition. Wale wanataka kurudisha sisi kwa hiyo njia watafute njia nyingine. Vile nilisema wakati ya uchaguzi, hii imeenda, hii pia imeenda, hii imeenda. Tutakuwa chama cha ODM itatengeneza serikali ya 2027 ama itakuwa katika mrengo ambaye itatengeneza serikali. They will either be the government or they will be in a coalition that is going to form the government of 2027. Mungu akitufikisha, Mungu akikubali. Na Masai atakuwa hapo, Wajaluo watakuwa hapo, Wakisii watakuwa hapo, watu wa Pwani watakuwa hapo, watu wa Northeastern watakuwa hapo, wale wa Mount Kenya ambaye hawatapotezwa na Riggy G watakuwa hapo, Wakenya yote watakuwa hapo, na sisi tutatetea haki yetu tukiwa pamoja katika chama chetu cha ODM. Kama nimekosea chochote mnisamee. Hapa ni kanisa, lakini unajua mtu ya siasa hajui mataka, hajui kanisa, hajui harusi, hajui sherehe ya kutahiri watu. Akipata tu nafasi anauza injili yake bila askofu aliuza yake. Si namna hiyo? Asanteni sana, Mungu awabariki. Tarudi kutoka siku.
ODM Chungwa Nation. Asanti sana. Asanti sana Mheshimiwa Governor Gladys Wanga, chairperson wa chama. Mimi yangu ni mafupi. Ya kwanza, mimi nimeshukuru sana kwa ile maneno mmeongea. Mumefungua roho, si ndio? Na mumeongea mambo ya ndani kabisa. Na mimi naona hii chama ngome ya ODM ni hapa Narok. Lakini muko na mambo kidogo kidogo. Mimi nikirudi Nairobi tukiwa na chairperson na Mheshimiwa Junet na Ledama, tutaambia baba kwamba watu wa Narok wako na maneno wanataka kuongea na wewe. Na mimi najua hapo nitakuwa chanzo cha kuimarisha chama hapa Narok. Si ndivyo? Ya pili, tumesema tunaadhimisha miaka 20 ya chama. Na kwa nini tunaadhimisha?
Kwa sababu chama cha ODM kimesimama na Mkenya. Mambo ya ugatuzi ODM ndiye ilileta. Mambo ya vyama vingi ODM. Mambo ya katiba mpya ODM. Mambo ya uhuru, uhuru wa mambo mengi hata ya mashamba ni chama cha ODM. Na hata juzi tumeleta amani wakati tuliambia Wakenya kwamba tuende broad base, si ndio? Kwa hivyo sisi tuna haki ya kusherekea mambo yetu ya miaka 20. Jambo la tatu, na hili mimi nataka kusema na uzito kabisa, kwamba hapa nimeambiwa iko MCAs ni wangapi? Wanne? Watatu. Wako hapa? Mmoja tu peke yake. Na juzi tumekuwa kule Kisii, tuna wabunge, tuna MCAs wamechaguliwa kwa chama cha ODM, hawakukuja kwa mkutano. Tukakuwa kule Kakamega tukiwa na baba, wabunge, MCAs ambao wamechaguliwa kwa chama cha ODM hawakukuja kwa mkutano. Mimi kwa niaba ya baba Raila Amolo Odinga, kwa sababu mimi ni deputy party leader, ninataka kutoa onyo kwamba yule mbunge yoyote, MCAs yoyote ambaye hatakuwa Mombasa, Bwana Junet Mohamed, Bwana Olekina, nyinyi ni mawhip, the whip hao watu. Hatutaki kuona kwamba watu wanakula mshahara ya ODM lakini wanafanyia chama mchezo. We must have discipline in the party. Si ndio? Sasa kama hapa tuko na viongozi wakuu wa chama wamekuja na MCAs hawako, hawajapeana hata pole. Lazima tukuwe na nidhamu ndani ya chama, na hiyo ndio tutajenga chama. Jambo la mwisho, ODM wa Masai, mimi nawaomba mshikilie hii chama, kwa sababu mnajua kwamba wale wapinzani wetu wa kitambo wanakuja tu wakati wa uchaguzi, alafu chama yao inakufa. 2002 tulikuwa na NARC, si ilikufa? Lakini ODM iko, si ndio? 2007 tukakuwa na PNU ile ya Kibaki, si ilikufa? Alafu 2013 tukakuwa na URP na TNS, ziko kweli? Alafu sasa 2017 tukakuwa na Jubilee. Jubilee ikapasuka vipande viwili, pia nayo imekufa. Alafu 2022 tukakuwa na UDA. UDA bila ODM tumeishikilia, singekuwa imekufa. Kwa hivyo mtu asiwadanganye na chama ingine yoyote. Chama ambayo itakuwa miaka rudi miaka enda ni chama cha ODM. Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.